Na msikilizaji, karibu sana kwenye kipindi cha Mwanga wa Jamii, kipindi kinachoangazia masuala mbalimbali yanayohusu jinsia, yanayohusu jinsi pamoja na masuala ya ukatili wa kijinsia. Lakini kwa siku ya leo basi, katika kipindi hiki tutaangazia namna ambavyo wazazi wamekuwa wakiwajibika kusimamia elimu kwa mtoto wa kike ili wapate elimu bora. Na kwa siku ya leo nitakuwa na Maria Mrindoko ambaye ni program manager kutoka shirika la ICCAO, lakini nitakuwa na Silas Samson mzazi kutoka Kunzugu mtaa wa Ichamo, pamoja na Elizabeth Jonathan ambaye pia ni mzazi mkazi wa Kabarimu. Tutaweza kuzungumza kuhusiana na je, wazazi wana wajibu gani kusimamia elimu kwa mtoto wa kike ili wapate elimu bora. Mimi ni Teddy Thomas, waweza kuniita Double T. Basi takuwa wote hadi pale ambapo tutatamatisha kipindi hiki cha Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Inawezekana ikawa ni mara yako ya kwanza kuweza kusikia shirika la ICCAO, lakini inawezekana ukawa ulishawahi kulisikia. Tutatamani pia kufahamu shirika la ICCAO linajishughulisha na masuala yapi, lakini nia, madhumuni, malengo ni yapi, na tutapata hili kutoka kwake Maria Mrindoko ambaye ni program manager wa shirika la ICCAO Tanzania. Karibu sana Maria.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina kama ulivyonitambulisha, naitwa Maria Mrindoko, ni meneja miradi kutoka ICCAO. ICCAO ni shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi Tanzania bara na limesajiliwa mwaka 2016 na kwa sasa tunapatikana Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Mara. ICCAO katika utendaji wetu tunafanya kazi na vijana hususan watoto wa kike, vijana balehe pamoja na watoto. Na kwa mkoa wa Mara tunafanya utekelezaji kupitia mradi wa Asome ambao umelenga katika kuongeza kiwango cha uhitimu kwa 5% katika mkoa huu kupitia wilaya ya Bunda na wilaya ya Musoma mjini ifikapo mwaka 2024.
Umesema kwamba ni mradi ambao ni Asome na umelenga kuongeza ufaulu kwa 5%. Baada ya kufanya utafiti mlibaini kuna asilimia ngapi?
Kwenye utafiti wa mwanzoni tulibaini uhitimu kwa watoto wa kike unatofautiana na uhitimu kwa watoto wa kiume. Wanavyomaliza kiwango cha elimu katika ngazi ya primary, watoto wa kike wanamaliza wengi, lakini ukija sekondari kuna tofauti, watoto wa kike wanamaliza kwa asilimia ndogo kuliko watoto wa kiume.
Na baada ya kubaini hilo mliona kwamba ni changamoto zipi zinazosababisha hayo?
Kwenye ngazi ya sekondari watoto wa kike wanapitia changamoto nyingi, zikiwemo wengi wanaacha masomo kutokana na changamoto ya upataji wa mimba za utotoni. Kuna ambao wanaacha masomo kutokana na ndoa za utotoni. Kuna ambao wanaacha masomo kutokana na hali duni, kwamba wazazi wanashindwa kukimu mahitaji ya watoto kwenda shuleni. Lakini kuna ambao kuna changamoto mbalimbali kama umbali kutoka shule hadi nyumbani, kuna changamoto za vifaa vya shule, mahitaji muhimu, chakula shuleni, na wengine ni makundi rika ambayo wanapelekea wanaacha masomo.
Pamoja na hayo, na amekuja na mradi huu. Mradi ni mzuri kiasi kwamba kama utafuatiliwa, basi faulu ama uhitimu wa watoto wa kike utaongezeka na inawezekana ukaendana sawa na watoto wa kiume. Na umesema kwamba kwa Musoma pamoja na halmashauri ya mji wa Bunda, ni shule ngapi kwa halmashauri ya mji wa Bunda ambazo mnafanya nazo kazi pamoja na Musoma?
Katika kila wilaya tunafanya kwa shule 20. Kwa Musoma mjini tunafanya kwa shule 20 na katika mkoa kwenye wilaya ya Bunda tunafanya pia kwa shule 20.
Mwitikio ukoje baada ya kufika shuleni?
Mwitikio ni mzuri kwa sababu njia tunayoitumia ili kuwafikia watoto hao tunatumia walimu wao. Na walimu namaanisha walimu wa malezi au matrons katika shule husika. Kwa hiyo jinsi tulivyowafikia walimu, tulienda katika shule husika ambazo na zenyewe tulipewa na halmashauri, tumepewa mwongozo kwamba tunatakiwa kufanya kazi hiyo lakini bila kuharibu utaratibu wa shule. Kwa hiyo mkuu wa shule ametupa mwalimu husika ambaye anaweza kwenda kuwapatia mafunzo wanafunzi. Kwa hiyo tumekusanya walimu 20 kutoka katika kila wilaya, tukawapatia mafunzo kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, masuala ya afya ya uzazi, lakini pia haki ya elimu kwa mtoto wa kike, ambako tunategemea walimu hao wanaenda kuwafundisha watoto waliopo shuleni, na kila mwalimu kapangiwa idadi ya watoto ambao anatakiwa afikishe, sio chini ya watoto 200 wa kike ambao kila mwalimu anatakiwa afikishe elimu kwa hao watoto. Na utaratibu huo umeshaanza kufanyika kwa sababu mafunzo tuliwapatia mwezi wa 4 na walimu wameshaanza kutoa hayo mafunzo kwa wanafunzi.
Tunakushukuru sana msikilizaji, umeweza kumsikiliza Maria Mrindoko ambaye ni program manager Kutoka shirika la ICCAO akielezea shirika la ICCAO, madhumuni, lengo, lakini kwa namna gani limekuwa likifanya kazi na hasa limelenga kufanya nini, tumeweza kuelewa. Na kama ambavyo nimekutambulisha mwanzoni kwamba niko na wazazi akiwa ni Elizabeth Jonathan pamoja na Sila Samsoni. Hao wote ni wazazi. Sasa tukirejea kwenye mada yetu ya leo ambayo tunaizungumza kwamba je, wazazi wana wajibu gani kusimamia elimu kwa mtoto wa kike ili wapate elimu bora. Natamani kusikia sauti kutoka kwa wazazi kwamba wao wamekuwa wakiwajibika vipi kusimamia elimu kwa watoto wa kike. Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Elizabeth Jonathan, ni mzazi na ni mkazi wa Kabalimu. Mimi niende moja kwa moja kwenye kuchangia mada hii kwamba mzazi ninawajibikaje. Ni kweli huenda niseme tu kwamba wazazi tumekuwa tuko nyuma sana ili kuwasaidia watoto wetu wa kike katika upataji wa elimu, na nikiangalia sana kinachopelekea haya kikubwa imekuwa ni hali za uchumi, na wazazi wengi tumekuwa tukijiingiza sana kwenye mambo ya utafutaji wa vipato pasipo kuangalia kwamba watoto wetu huku nyuma tunawasaidiaje. Mzazi unaondoka asubuhi unakwenda kwenye utafutaji, unarudi usiku umechoka, unaingia na mambo yako mengi kichwani. Lakini pia jingine limekuwa ni kwamba tunakuwa tunaweka vitu vyetu sana mbele kuliko kuangalia kwamba watoto wao tuliowazaa wanahitaji pia malezi kutoka kwetu ambayo atawasaidia katika maisha yao. Mfano nikiangalia mzazi unaweza kuwa unaishi na watoto wako. Mimi mzazi wa kike na umuhimu sana ukifuatilia kwenye familia, mzazi wa kike ndiye mlezi mkubwa sana wa familia kwa sababu ndiye anakaa muda mrefu na watoto wake. Na mzazi huyu wa kike ndiye anaweza kumsaidia sana mtoto wake wa kike kumpa uelewa au kumuongoza kwamba afanye nini. Lakini pia matendo yetu sisi wazazi yamekuwa tena ni changamoto au kuwafanya watoto wawe duni sana katika kuelewa kwamba anatakiwa afanye nini. Mfano, mzazi unakuwa unafanya vitu fulani, hii inakuwa kama mfano kiongozi, unapokuwa unafanya mambo ya ajabu ni sawa na mzazi unafanya vitendo vya ajabu, mtoto anashindwa again nini kutoka kwako. Kwa hiyo inampa shida mtoto wa kike kufanya kwamba afanye nini. Mfano, unajiingiza kwenye masuala ya starehe sana na anasa fulani au uzinzi nini. Sasa mtoto wa kike anapoona vile anarithi vitu fulani pia kutoka kwako, kama akili yake inakuwa haina ile kujiongeza. Kwa hiyo sisi wazazi wa kike tuwe karibu sana na watoto wetu, tuwasaidie, tuwe marafiki wa watoto kuwasaidia. Mfano mzuri ni sasa hivi sisi wakina mama tuna nafasi kubwa ya kujivunia. Kwa mfano, Rais wa Tanzania ni mwanamke. Tunaona namna gani mama huyu familia yake ilimsomesha mpaka kumfikisha pale. Kwa hiyo na sisi basi tutumie muda huu tuwe karibu na watoto wetu, tuwasaidie watoto wetu wa kike, tuwashike mkono, tuwasaidie. Lakini pia tusiache walimu wakawa ndio walezi wakubwa, kwa sababu elimu ina wadau hususan kama watatu wanne. Mdau wa kwanza ni mimi mzazi, lakini mdau wa pili ni mwalimu, mdau wa tatu ni serikali. Sasa tukishirikiana na haya yote, tutawafanya watoto wetu wa kike kuipenda elimu na watajikita sana kwenye elimu na hatimaye tutapata mafanikio mengi kutoka kwa watoto wetu wa kike. Tuzingatie kwamba watoto wa kike ndio wanaoijali sana familia. Hata ukifuatilia watoto ambao wameolewa wako huenda na maisha yao tu, huenda hakupata elimu fulani, lakini huenda ameolewa, lakini utakuta mtoto wa kike anakumbuka sana namna gani familia yake alikotoka aihudumie. Hivyo basi, shime kwa wazazi wenzangu, tuwashike watoto wetu, tuwasaidie, tuwe marafiki katika kuwasaidia kuendelea katika masomo yao.
Kuna hili swala umelizungumza la kuhusiana na mfumo wa maisha, labda uchumi. Kuna familia zingine unakuta uchumi uko vizuri, lakini mtoto anashindwa kuhitimu. Unafikiri ni shida gani ambayo inasababisha mtoto wa kike ashindwe kuhitimisha masomo yake?
Ni kweli kabisa, kuna familia nyingine iko vizuri kiuchumi, sio kwamba ina uchumi duni, lakini ina uchumi mzuri. Mtoto wa kike anashindwa kufikia malengo kwa sababu, mfano, tukirejea kwenye maelezo ya mwelimishaji au meneja, kwamba anapokwenda shule kule anakutana na changamoto nyingi, anaingia kwenye vikundi vingi. Kwa hiyo hata yale makundi makundi anayojiingiza nayo, japokuwa nyumbani familia ina maisha mazuri, anaweza kumpelekea akakutana na changamoto ambayo itamsababisha ashindwe kufanyaje kuendelea na masomo yake. Mfano, anaweza kuingia kwenye kundi, marafiki zake alionao wanapenda sana mambo enda ya anasa anasa na vitu fulani. Kwa hiyo hata kama anatokea familia fulani, kwa vile ameshaingia kule na akili yake imedumaa kule, kama huku nyuma hatapata mtu wa kuwa anamrekebisha, anamweka vizuri, Changamoto kufikia malengo yake.
Kuna swala la kuzungumza na watoto. Sisi wazazi, je, kweli tunazungumza na watoto? Tunaketi kuzungumza, kuwaeleza hali halisi ya maisha?
Hapana, naweza nikasema hapana kwa asilimia kubwa. Hiyo ni pamoja na vile nikirejea nyuma nilivyoongea kwamba utafutaji umefanya watu wamesahau hata kukaa na familia zao. Anatoka asubuhi anakwenda kwenye utafutaji, anarudi jioni, yani yeye ni mambo yake tu, anaanza kupiga hesabu, nimeingiza shilingi ngapi, hata namna ya kukaa na watoto anashindwa. Lakini nitoe rai kwa wazazi wenzangu au kwa walezi tunaokaa na familia kwamba tutenge muda walau wa kuongea na watoto, tuwaeleze namna gani dunia ikoje, inaelekea wapi, tunatoka wapi, tunaenda wapi, ili watoto wapate mwanga ambao utawasaidia katika kujiendeleza katika elimu yao.
Asante, nitarejea kwako baadaye. Nizungumze pia na mzazi Sila, hili suala la usimamizi wa elimu kwa mtoto wa kike ili awe na elimu bora ama ili aweze kuhitimu kama ambavyo Maria ameweza kutueleza, wazazi mnawajibika ipasavyo?
Mimi ni kushukuru. Naitwa Sila Samson, natokea mtaa wa Ichamu, kata ya Kunzugu. Niseme kwamba kwanza mzazi ni nani? Inawezekana unatuita wazazi, lakini nyumbani sio wazazi, kwamba wengi tunakuwa ni wazazi jina, lakini ni maadui nyumbani. Sasa kama utakuwa mzazi, maanake mtoto wa kike atafanya vizuri, lakini kama utakuwa ni adui, maanake mtoto wa kike hawezi kufanya vizuri. Msingi wangu ni nini? Kwamba mtoto wetu huyu wa kike anakuchukuliaje wewe mzazi? Kwa sababu msingi wa mtoto wa kike afanye vizuri unaanzia nyumbani, kwamba mahusiano ya kwako wewe na mtoto yanakuweje, kwamba hata kama kuna vikwazo vingine vinatokea, je, ni rahisi kukwambia au unasikilizia kwa jirani? Maanake kama utakuwa una sifa hizo unasikilizia kwa jirani, maanake mtoto hawezi kufanya vizuri.
Hapo umesema kwamba mzazi ni nani ama ni adui. Utaka kusema kwamba kuna baadhi ya familia wazazi ni maadui kwa watoto?
Ndio. Kwa mfano, utajuaje kwamba wewe mzazi ni mzazi au ni adui?
Kivipi?
Kwa mfano, watoto wako wanajisikiaje unapokuwepo nyumbani? Kipimo cha kwanza ni hicho, kwamba watoto wanafurahi ukiwa nyumbani au ukiwa nje, kwa sababu ukishagundua kwamba ukiwa nje watoto wanafurahi, ukirudi watoto wana amani, maana yake wewe ni adui pale nyumbani. Sasa hata kama kuna changamoto itatokea shuleni, hawezi kukuambia, lakini kama ni rafiki, maana yake watoto watajisikia vizuri ukiwepo nyumbani, na hata kama haupo nyumbani, watoto watakuwa wamepungukiwa na mapenzi fulani ya kwako.
Tufanye nini sasa ili wazazi tuwajibike ipasavyo kuwasaidia watoto wa kike hawa waweze kuhitimisha masomo yao?
Mimi nafikiri tu hatujachelewa, tushukuru shirika la ICCAO na mradi wake wa Asome. Kwa hiyo wajibu wa sisi wazazi ni kuwajibika ipasavyo. Kwa mfano, tunawajibikeje? Maana kama tuna tofauti yetu mimi na mke wangu, lazima tuziondoe. Tukishaziondoa, maana yake tutatimiza malengo ya mtoto wa kike.
Tunaposema wajibu wa mzazi, kwa uelewa wako nafikiri ni vitu gani ambavyo ukivifanya inaonekana kwamba we mzazi umewajibika kwa mtoto na umeweza kumsaidia kupata elimu bora?
Asante sana. Wajibu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba mtoto wangu anakwenda shule, na kama nilivyosema kwamba msingi wangu mkubwa unakuja kwamba kwenye urafiki. Kwa mfano, kama nitakuwa rafiki wa mtoto wangu, maanake changamoto zote anazokutana nazo lazima atanieleza, na mimi nitasikiliza ushauri anaotoa yeye, na pia tutashauriana, maanake maendeleo yake yataenda vizuri. Na kwa mfano, wajibu wa mimi kama mzazi kwamba ni kuhakikisha kwamba mtoto wangu mahitaji yale ya msingi na yatimiza kama mzazi.
Asante, nirudi kwako Maria. Nafikiri wazazi umewasikiliza ni kwa namna gani ambavyo wameeleza. Muda mwingine wanashindwa kutimiza wajibu wao kusimamia elimu kwa mtoto wa kike ili aweze kupata elimu bora kutokana na changamoto ambazo wamezitaja ikiwemo pia utafutaji. Kwenu sasa, shirika la ICCAO, mmejipanga vipi kuhakikisha mnasimamia maendeleo ya mtoto wa kike katika sekta ya elimu?
Sisi kama shirika tunashirikiana kwanza na walimu waliopo katika shule husika ili kuweza kuhakikisha maendeleo ya mtoto yanakuwa vizuri. Na kwa huku changamoto kubwa ambayo tuliweza kuiona mwanzoni ni wazazi wengi ambao wamejikita katika utafutaji, wametelekeza majukumu ya familia kwa watoto. Unakuta mtoto ameachiwa wadogo zake, lakini mama au baba labda ameenda kujikita katika utafutaji, labda uvuvi au uchimbaji wa madini. Kwa hiyo inamwathiri mtoto hata kwenye masomo yake. Lakini jinsi ya kuweza kufanikisha hilo, tunashirikiana na mwalimu husika katika shule ambayo anasoma huyo mwanafunzi, na pia tunashirikiana na maafisa dawati jinsia katika eneo husika ili kuweza kuwarudisha wale wazazi waweze kurudi katika familia zao na kuweza kulea watoto na kupunguza ile jukumu la ulezi kwa mtoto ambaye anasoma. Lakini pia watoto wenyewe pia wanapewa elimu ya kujitambua mashuleni kupitia walimu wao ili waweze kujua kwamba yeye kama mwanafunzi anatakiwa afanye nini na yeye kama ni binti anatakiwa epuke vitu gani ili aweze kufikia malengo na ndoto zake.
Unampa mbinu mtoto, lakini kutokana na mazingira ya nyumbani yanamkatisha tamaa, mnafanyaje?
Mazingira ya nyumbani kwa kweli inakuwa ni changamoto kwa mtoto endapo kama mzazi anakuwa pia hapatikani, lakini kwa kushirikiana hivi na watu wa madawati, maafisa madawati.
Inakuwa ni rahisi kumkalisha mzazi pamoja na mtoto wake, ukampa uelewa kwamba yeye kama mzazi anatakiwa asimame katika majukumu yake, atende vile anavyohitajika ili huyu mtoto aweze kupata nafasi. Unakuta kuna mtoto labda anapewa majukumu mengi sana ya kazi za nyumbani, inakuwa vigumu kwake kujisomea au kufanya kazi za shule. Lakini mzazi ukimwelewesha kwamba kuna muda mtoto anatakiwa apate aweze kujisomea, inakuwa ni rahisi kumsaidia yule mtoto kuepukana na hiyo changamoto ya kukosa muda wa kusoma na kuathiri masomo yake.
Limezungumzwa hapa swala la kazi kwa watoto ambao wanasoma. Vipi kuhusiana na hili swala limekaaje katika familia?
Katika familia ni kweli watoto wanaosoma wanakuwa wanafanya kazi nyingi sana majumbani. Mfano, mtoto anatoka shule, akifika nyumbani atapata chakula, mfano anatoka shule wajala anakula, baada ya hapo anapewa kazi nyingi. Kuna mambo aoshe vyombo, mara aende kusomba maji, kuna nyumba zingine hawana maji nyumbani, asombe maji, mara wadogo zake wanataka waoge, mara nini. Kwa kweli imekuwa ni changamoto, lakini ni jambo jema sana tuangalie kwamba upo nyumbani mzazi ili kutengeneza maisha ya mwanao ya baadaye, maana kumpa mtoto elimu ni kumtengenezea maisha yake ya baadaye. Basi tutenge muda walau tuachie watoto kazi zingine tuzifanye sisi kama wazazi, tuwaachie watoto muda wapate muda wa kushika daftari na kusoma, kurejea kile alichofundishwa darasani. Kwa hiyo tuwatengee muda, tuwasaidie, tusiwatwishe majukumu ambayo sasa yanawafanya wanakosa muda wa kwenda kupitia yale waliofundishwa mashuleni.
Kwa kufanya hivyo, huoni kwamba tutatengeneza kizazi ambacho kitakuwa hakijui kufanya kazi?
Hapana, sio kwamba tutatengeneza kizazi ambacho hakijui kufanya kazi, kwa sababu sio kwamba kuanzia asubuhi mpaka usiku yeye yule mtoto hatafanya kazi yoyote. Kuna kazi pia atazifanya ambazo pia anakwenda nazo kwa ratiba, lakini inakuwepo muda fulani unatenga kwamba walau mtoto wangu kuanzia wenda saa 2 usiku walau tuwahi kula chakula cha usiku, tuanzie tukiwahi kula chakula cha usiku saa 2 usiku mpaka saa 4 mtoto atapata muda wa kusoma. Au mchana wenda tumemaliza kula chakula cha mchana, wamemaliza shughuli zao za kuosha vyombo na nini, kuanzia ile saa 10 mpaka saa 11:30 au saa 12 kamili pia apate muda wa kushika daftari. Inakuwa ni vizuri, lakini sio kwamba atashindwa kufanya kazi, anakuwepo anafanya kazi, lakini pia unamtengea muda ambao utamsaidia naye apitie yale ya shuleni aliyofundishwa na walimu wake.
Unaweza ukapanga ratiba hiyo, lakini mtoto akawa usomaji wake hana bidii ya kujisomea. Wewe mzazi unawajibika vipi kwenye swala hilo?
Hapo sasa ndipo tunapotengeneza kwamba ufuatilie sana maendeleo ya mwanao na urafiki. Mjengee mtoto, yani mweke karibu, uwe rafiki yake sana, usiweke uadui kwake. Najua namna utakavyokuwa unakaa naye na ule urafiki wako unamvuta mtoto, atatamani. Yani kile kitendo cha kumshirikisha na wakati mwingine na wewe unakuwepo pale mezani unaangalia usomaji wake, atatamani. Unajua sio kwamba wazazi wote elimu yao ni ndogo. Kuna wazazi wengine anaelewa pia, akiwepo pale anaweza kumsaidia mtoto kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tuwe nao urafiki zaidi, mimi nafikiri watapenda masomo.
Kujenga urafiki na mtoto na hasa kwa watoto wa kike kumekuwa pia na changamoto kwenye jamii. Ukitengeneza mahusiano hasa kwa nyinyi kina baba ama wazazi wa kiume kwamba oh, sasa huyu mzee amekuwa urafiki na binti, kweli huyu binti atafika atahitimisha masomo yake, unalizungumziaje?
Hilo atahitimisha kabisa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu atakapokutana na changamoto aina yoyote atakwambia. Na labda niseme sasa tunawasaidiaje watoto wa kike. Mimi nafikiri ipo haja sasa ya shule zetu kuwa na hosteli, kwamba kama ulivyomuuliza mchangiaji wa kwanza kwamba majukumu ya kazi za nyumbani. Sasa suluhu la hapo ni sisi wazazi sasa kukubaliana kuwa na mahosteli katika shule zetu za sekondari, mabweni haya kwa ajili ya watoto wa kike.
Asante, tulikuwa tunaelekea ukingoni. Nini ushauri wako kwa wazazi ambao wanakusikiliza wakati huu?
Mimi ushauri wangu tuwasikilize watoto wa kike, na kama ulivyosema mwanzo, ili mtoto wa kike akusikilize lazima kuwepo na mahusiano ya karibu, na pia sasa tofauti na wazazi, maanake ni wajibu wa serikali sasa kuhakikisha kwamba inamlinda mtoto wa kike kwa kutengeneza miundombinu ambayo itakuwa ni rafiki kwa ajili ya mtoto wa kike. Kwa mfano, shuleni pawe maeneo ni salama, ziwepo vyoo ambavyo ni rafiki kwa watoto wa kike, na walimu wajitoe kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa kike. Nashukuru sana.
Asante.
Ushauri wangu, tuendelee kuwa marafiki wa watoto wetu, lakini pia ili kusababisha au kumwezesha mtoto huyo apate elimu na amalize elimu yake vizuri, tuweke urafiki pia na walimu wetu mashuleni. Wazazi tunajisahau kufuatilia hata maendeleo ya watoto wetu mashuleni kule. Twende kwa walimu, tuangalie mtoto ana changamoto gani, tushirikishane na walimu pamoja na watoto wetu, tuweke nao karibu. Mimi nina uhakika tutakuwa tumewasaidia watoto wetu wa kike kuhitimu masomo yao vizuri.
Maria, tukiwa tunaelekea kuhitimisha kipindi hiki kwa siku ambayo tumeangazia je, wazazi wana wajibu gani kusimamia elimu kwa mtoto wa kike ili wapate elimu bora? Na tumeona mikakati mlio nayo kama shirika la ICCAO Ni kuhakikisha mtoto wa kike huyu anahitimisha ama anahitimu masomo yake. Nini ujumbe wako?
Mimi ujumbe wangu kwa wazazi na wanajamii wote wa mkoa huu na ikiwezekana kwa Tanzania nzima wanaosikiliza, natamani mzazi aweze kutambua kwamba kabla hujampeleka mtoto shule, wewe ni mwalimu mkuu wa kwanza kabla mwalimu mkuu yule wa shuleni hajafikia. Kwa hiyo wewe una wajibu wa kujua kwamba mtoto wako anaenda shule yupo katika mazingira gani? Je, anafika shuleni? Akifika shuleni anachojifunza kule kinamjenga au anaenda kwa ajili ya michezo? Maana kuna watoto wengine wanafika shuleni lakini wanaenda chimbo, hawaingii darasani. Lakini mzazi kama ukiwa mfuatiliaji mzuri, inakuwa ni rahisi kujua maendeleo ya mtoto wako. Na anavyorudi shuleni, je, huko njiani anapopita yupo salama? Kwa hiyo kama mazingira sio salama akiwa njiani, ina maana unaweza kuanza kutengeneza njia ambayo inaweza kumsaidia awe katika mazingira salama. Aidha mtafutie shule ambayo ipo karibu na nyumbani au mtafutie shule ya bweni. Na kwa hapa Musoma kwenye wilaya ya Bunda, afisa elimu aliweza kutupa takwimu kwamba shule ambazo ziliongoza kwa mwaka jana ni shule za bweni kuliko hizi shule za dei. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba zile shule ambazo ni za bweni, wanafunzi wanapata muda mzuri sana wa kujisomea na wapo kwenye mazingira salama ya kuweza kupata ustawi katika elimu zao. Kwa hiyo mzazi anatakiwa aweze kulitambua hilo, na akiweza kujua yeye wajibu wake, ni rahisi kumsaidia hata yule mtoto kuweza kufikisha malengo yake. Na mzazi ajenge ukaribu, hata kama mzazi ni mkali, na nadhani wazazi wengi wanaamini ukiwa mkali ndio unaweza kumsaidia mtoto wako anyooke, lakini sio sahihi na wala sio kweli. Kuna mzazi ni mkali na bado mtoto anaharibikiwa. Lakini mzazi ukijenga ukaribu zaidi na ukampa mtoto wako maneno ambayo anaweza kumsaidia kumjenga, ni rahisi mtoto kulishika lile kuliko atakayoenda kuambiwa na mtu mwingine wa pembeni. Kwa hiyo huu ni wito wangu kwa jamii tunayoishi nayo.
Asante.
Haya, msikilizaji wa Mazingira FM, nimerejea tena mara baada ya kuwa umesikiza kipindi hicho, kipindi cha ICCAO kilichokuwa na lengo kubwa zaidi ni elimu bora kwa mtoto wa kike. Tunapata ujumbe kutoka hapa studio ikiwa ni sehemu ya mapumziko, na tutakaporejea moja kwa moja utapata nafasi wewe msikilizaji ambaye umesikiliza kipindi kuanzia mwanzo mpaka muda huu, ikiwa ni katika sehemu ya mada. Tutachangia pamoja hapa. Ikiwa mada yetu inasema wazazi wana wajibu gani kwa watoto wa kike ili wapate elimu bora? Utashiriki nami hapa kupitia namba 0684 600 007. Narudia 0684 600 007. Namba nyingine ni 0656 55 55 71. 0656 55 55 71. Nipigia simu yako hapa, lakini pia unaweza kutuma ujumbe mfupi kwenda namba hizo ambazo nimekutajia, ikiwa ni katika mada yetu wazazi wana wajibu gani kwa watoto wa kike ili wapate elimu bora. Nitarejea mara baada ya mapumziko kutoka hapa studio.
Kutoka Bunda Mara, Tanzania. Hii ni Mazingira FM. Sikiliza Mazingira FM kupitia 91.7 na pia unaweza kutangaza nasi kupitia idara ya masoko kwa barua pepe mazingirafm@gmail.com au piga simu namba 0748701703 na pia tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii, Facebook Mazingira FM, Instagram Mazingira FM TZ na Twitter Mazingira FM. Na pia unaweza kutusikiliza duniani kote kupitia online radio radio.tadio.co.tz/mazingira FM. Tupo mtaa wa Saranga, barabara ya Benki, Bunda mjini. Bunda mjini.
Mwanga wa Jamii ni kipindi kinachoangazia masuala ya ukatili wa kijinsia. Ndani ya kipindi cha Mwanga wa Jamii utasikia mwanajamii aliyefanyiwa ukatili wa kijinsia akifunguka,
Lakini shida inakuja kwamba baada ya kuwa mme wangu amefariki, eneo langu nimenyanyasika sana. Wamekuja wamekata eneo la kwanza wakachukua. Nikajaribu kwenda kwenye uongozi wa kijiji, mara nyingi nimekuwa nikiwarudia rudia, matokeo wakasema kwamba mimi nimekuwa kero kwao, kwa sababu kila siku ninawakanyagia kwa sababu ya eneo.
huku tukijadiliana njia sahihi ya kukomesha ukatili wa kijinsia.
Tatizo kubwa la ukatili wa kijinsia uko kwenye mfumo wa maisha, aliyeko juu, aliyeko chini, kwa maana ya kwamba Huyu aliyeko juu anajiona ana haki ya kufanya jambo lolote.
Sababu ni hizo, tunafanyaje ili zile sababu ziishe tusonge?
Na pia utapata elimu kutoka kwa wataalamu mbalimbali juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia.
Ni kweli kuwa baadhi ya jamii bado haimtambui mtoto wa kike katika suala zima la mirathi.
Kipindi cha Mwanga wa Jamii kitakufikia wewe mwanajamii uliyefanyiwa ukatili wa kijinsia na utapata suluhisho kutoka kwa viongozi mbalimbali. Ewe baba, ewe mama, ewe mtoto, tushirikiane kwa pamoja kuzuia ukatili wa kijinsia kwenye jamii. Ni kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 2 kamili usiku hapa hapa 91.7 Mazingira FM, sauti ya jamii.
Ukatili wa kijinsia hautakiwi kunyamaziwa.
Haya msikilizaji, nimerejea tena, lakini kama nilivyokudokeza hapo kwamba nitakaporejea mara baada ya kupata mapumziko, moja kwa moja ni katika mada yetu hapa mezani. Kutokana na kile kipindi ambacho tumekisikia, basi tutazungumza pamoja nawe mzazi au mlezi. Wazazi au walezi wana wajibu gani kwa watoto wa kike ili wapate elimu bora? Zungumza nami hapa kupitia 0684600007. Namba nyingine ni 0656555571. Tayari kuna msikilizaji kwenye line ya simu hapa, ameshasogea kabisa moja kwa moja. Haya, pole sana, tarejea tena, nafasi bado ni yako msikilizaji na mzazi pia unayesikiliza kipindi cha Mwanga wa Jamii. Ndiyo, karibu sana.
Hello.
Unasikika? Ni sauti ya nani kutoka wapi?
Naitwa Jay toka Bunda Town.
Ndiyo, karibu sana katika mchango wako, ikiwa ni wazazi au walezi, mna wajibu gani kwa watoto wa kike kuhakikisha wanapata elimu iliyo bora?
Bana, kwanza kikubwa ni kutambua mtoto wako naye mtoto wa kike ya inatakiwa uweze kumfuatia shuleni, usimwogope, pia ukae naye unamuelekeza.
Ndiyo.
Ukishamwelekeza pia uweze pia ujue namna ya kuzungumza naye na usimbague, bora anachotaka inatakiwa unampa. Ya, naitwa Jay toka Bunda Town, na chia line sister.
Habari za mida mama.
Hapa ni salama kabisa, za huko?
Huku ni Mungu anasaidia, ni wazima.
Ndiyo, karibu katika kipindi na moja kwa moja katika mada yetu hapa mezani.
Asante. Naitwa Zefania Ileme Asapii Bariadi hapa mkoa wa Simiyu.
Ndiyo.
Changamoto ni kwamba watoto wa kike wanakuwa wako katikati, wakati mwingine shuleni huku nako wanasumbuliwa sana. Sisi huku na mambo ya watoto wanaenda kwenye shuleni kule makambi, wanaita makambi. Sasa asilimia kubwa walimu nao wanakuwa changamoto kwa watoto. Watoto wengine sasa nyumbani anaaga naenda kwa shuleni, kwenye makambi tunatoa na michango kila kitu kule nako, kumbe anakuta mtoto ana
Ndiyo, tukisalia hapo sasa, baada ya kuwa umetambua yote hayo, unachukua nafasi gani katika kumsaidia huyu mtoto?
watoto. Ila tunashukuru kwa sababu viongozi wa serikali wanakuja, tunaongea na wazazi, changamoto kidogo tunapata msaada, lakini ni changamoto.
Sawa, shukrani sana.
Changamoto eh?
Sawa, shukrani sana msikilizaji. Haya, dakika ni 43 mara baada ya saa 1 kamili jioni. Bado nafasi ni yako hapa katika kipindi cha Mwanga wa Jamii. Zungumza nami ukiniambia wewe mzazi na mlezi una wajibu gani katika kumsaidia mtoto wa kike apate elimu iliyo bora? Wajibu wako ni upi? Ndiyo, karibu sana.
Halo.
Unasikika, ni nani na kutoka wapi?
Dada, hapo unaongea na Kakatinga, waziri wa maji, napatikana ndani ya Masinono, mtaa Mlimani.
Ndiyo, karibu sana. Unautambua wajibu wako kwanza ukiwa kama mzazi?
Dada, kwanza mimi natambua wajibu wangu mimi mwenyewe kama mzazi wa kike, tena ni mtoto ambaye amehitimu darasa la saba, lakini nikiwa katika malezi yake ambayo namlea utotoni mpaka muda huu, kweli nakuwa naye makini katika kumchunguza, lakini zaidi ya yote pale nimefikia walivyokuwa wakiongea kwamba hao watoto tunawalindeje. Unaweza kukuta kweli mtoto anasema kwamba eti unaweza ukawa mkali kupita kiasi, ukawa adui wa mtoto ni Mtoto akikuona tu anakuwa hana raha, hana amani. Na sasa hao watoto ambao unapokuwa nafika hatua kwamba eti mtoto akikuona kwa raha au amani, vipi hao watoto wetu tunatakiwa tukae nao vipi? Ni kweli kuna wazazi ambao wakikosana hata wiki nzima hata mwezi, mtoto anakuwa anamwogopa, anashinda kumjengea teknolojia kwamba huyu mtoto wangu nilimchapa jana kwa kosa fulani, au nikae naye ni kwamba ili akae na amani ndani ya moyo wake. Sasa hapo ni kweli sisi wazazi itakuwa kwamba nikimkosea mtoto wangu au mtoto wangu amenikosea, njia nyingine ya kuweza kumrudishia ile amani na upendo ili azidi kukupenda. Mimi kwa ushauri wangu ni kwamba hivyo watoto wetu wa kike, unapokuwa unaona mtoto, kwa sababu kadri anavyo, kuna wakati anabadilika katika maumbile yake, unajua kwamba ameweza la saba, unamuona muonekano wake kadri inavyokuwa naenda. Hebu tujaribu tu hawa na tujaribu kuwatunza ili pale tu unapokuwa anahitaji vitu vingine, hebu mzazi, hata kama una hali ya chini kwa kile anachokuwa anakitaka, basi jaribu kumpa ili basi asipate vishawishi vingine vya nje, ili aendelee na masomo yake. Dadangu, ndio ushauri wangu kwamba wazazi tusiwe na tupende watoto wetu ili wazidi kukaa nao kwa amani, ili hata kama ni masomo yao basi waweze kutekeleza ile masomo.
Sawa, shukrani sana msikilizaji. Dakika ni 45 mara baada ya saa 1 kamili jioni, lakini katika jumbe nikiwa naenda moja kwa moja hapa kutazama. Haya, tayari kuna msikilizaji. Ndiyo, karibu.
Halo studio.
Unasikika? Tafadhali punguza sauti ya redio yako ili iweze kusikika vizuri.
Itapungua tu mama, wewe haina shida.
Ndiyo.
Mimi ninachoona binafsi ni kwamba baadhi ya kina mama ni wakatili sana hasa kwa mabinti, lakini vile vile baadhi ya walimu ni wakatili sana kwa mabinti hawa. Sisi kama wazazi, unapokuwa na binti yako nyumbani, kwa asilimia kubwa, kwanza huu unamuona kama ni mtu wa kumheshimu sana, na hasa anapofikia umri mkubwa huo, huwa kwa kweli kwa fuatilia fuatilia, wakati mwingine unapata ile aibu haiji. Lakini vile vile kwa baadhi ya wale ambao wanakuwa wanafanya kama kuwabana wao mabinti, watasomeka vibaya jamii kwamba huyu mtu na huyu binti yake anamfuatilia fuatilia hivi jikoni, wanaanza kujengea mashaka. Lakini bado mimi niseme hiyo hali ipo kabisa kwa baadhi ya mama na baadhi ya walimu shuleni. Haya yapo na wanakuwa na ukatili, watu wamelenga mambo yao. Mwalimu anakuwa kumba na nia ambayo na yule mtoto ili anamfanyia ni mkubwa mno. Na wewe ni mtangazaji, umepita shuleni huko na inawezekana uliwahi kuyaona au hata yalikupitia. Hii hali unayoomba ipungue na mabinti tu waheshimike na wapewe utaratibu, wasome vizuri. Mimi naona hali inaenda vizuri, kwa sababu hata takwimu kwenye shule sasa hivi mabinti ni wengi kwa kutosha, wanapata elimu ya kutosha vile vile. Hivi ni Mkunga Ngutu, mtu mweusi na akia laini.
Haya, shukrani sana msikilizaji. Niruhusu angalau kwa dakika chache tu hapa niweze kusoma ujumbe ambao moja kwa moja nimeandikiwa. Sawa.
Hello.
Unasikika? Ni nani na kutoka wapi?
Naongea na Diana.
Ndiyo, karibu sana.
Kwamba naweza nikaongea juu ya watoto. Watoto wa kike ni changamoto nyingi, na kupitia hilo sasa sisi wazazi tufanyeje? Kwanza kinachohitajika sana ni ushirikiano kati ya mzazi na mtoto yeye mwenyewe. Watoto hao wa leo, mabinti nao wamekuwa ni kigezo. Unaweza ukakaa naye nyumbani huko vizuri, lakini anapokuwa amefika shule na huko njiani ajiunga kwenye makundi ambayo utajikuta unalaumu mzazi, mzazi unamfanyia mambo yote, lakini mtoto mwenyewe ndiye. Kwa hiyo hapo inahitajika ushirikiano ya mzazi na mtoto.
Haya, shukrani sana msikilizaji. Ujumbe wako umefika. Dakika ni 48 msikilizaji, mara baada ya saa 1 kamili jioni. Tamaliza na simu mbili za mwisho hapa kabla hatujaenda mapumziko, alafu nikirejea basi moja kwa moja nitasoma jumbe Kwa hiyo simu tunamaliza sasa hivi. Baada ya kwenda mapumziko, tukirudi basi nitapitia jumbe ambazo tayari umeshaniandikia wewe msikilizaji kwa nafasi hiyo. Tamaliza na simu mbili za mwisho. Kwa hiyo kama upo moja kwa moja na mimi katika kipindi cha Mwanga wa Jamii, basi hii ni nafasi yako. Ikifika dakika 50 basi itakuwa ni nafasi ya kusoma jumbe ambazo moja kwa moja zimenifikia hapa kupitia namba ya simu 0684 600 007 na namba nyingine ni 0656555571. Haya msikilizaji, nahama hapo, naenda katika mapumziko. Nikirejea moja kwa moja ni nafasi ya simu yako. Usitoke kando na redio yako. Hii ni Mazingira FM na kipindi hewani ni Mwanga wa Jamii. Narejea hapa kwa ajili ya kuja kusoma ujumbe ambao tayari umeshaniandikia.
Kutoka mtaa wa Saranga, Bunda Mara, Tanzania. Hii ni Mazingira FM 91.7, sauti ya jamii.
Nimerejea tena msikilizaji mara baada ya mapumziko, na nilikuahidi kwamba nitakaporejea hapa basi moja kwa moja nitapata kukamata ujumbe ambao umenitumia hapa. Na nikianza na huyu anasema anaitwa Johni kutoka Nyasura, anasema anafurahishwa sana. Sawa, ujumbe huu sio wa kwangu. Naona tafadhali msikilizaji usipige simu. Ni wakati wa kusoma jumbe ambazo tayari zimenifikia kwa wakati huu. Anasema anaitwa, habari za hapo mjengoni, ni salama. Hujasema unaitwa nani, unatupata sawa. Nashukuru sana msikilizaji. Ujumbe wako ni muhimu sana kwani nao ni sehemu ya kipindi msikilizaji, kwa hiyo unayo nafasi ya kuweza kuandika ujumbe wako dakika zikiwa ni 52 mara baada ya saa 1 kamili, tukiwa tuko ukingoni. Lakini kama ujumbe utaingia kwa wakati huu basi ni nafasi yake, utaweza kusomwa hapa moja kwa moja kabisa. Huyu anasema, dada, unajua hata baadhi ya walimu wana mambo machafu sana. Yeye ni Sayai Juma kutoka Mcharo. Haya, asante sana msikilizaji, umesikika katika ujumbe wako hapa. Huyu mwingine anasema nani huyu kanitumia meseji ya mabano, sasa sijui alikuwa anaandika ujumbe gani. Haya, shukrani sana, nayo imefika. Haya, naona jumbe zifuatazo hapa si za kwangu. Shukrani sana msikilizaji, tafadhali usipige simu, wakati wa simu ulishapita. Sasa hivi ni kwa ajili ya jumbe, japokuwa na muda nao umenitupa mkono. Shukrani sana msikilizaji wa Mazingira FM, dakika ikiwa ni 53 mara baada ya saa 1 kamili jioni. Kipindi hewani kilikuwa ni Mwanga wa Jamii, ambapo watu nakutana kila siku ya Jumamosi, muda ikiwa ni saa 1 kamili mpaka pale saa 2 kamili usiku. Dakika ni 54 mara baada ya saa 1 kamili. Tulikuwa pamoja hapa, tulianza na kipindi maalum kilichokuwa kinalenga hususani ni wajibu kwa wazazi, walezi na jamii kwa ujumla kuhusiana na watoto wa kike kupata elimu bora. Umesikiliza hapa, na aliyekuwemo ndani akiongoza basi mjadala huo alikuwa ni mwenzangu Teddy Thomas. Mimi naitwa Avelina Sulusi, nikutakie wakati mwema. Saa 2 kamili ni taarifa ya habari. Usitoke kando na redio yako. Kwa heri, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, basi tukutane tena.